Asante. Swali lingine ambalo sio la lazima sana, na kumbuka pale umemsema mheshimiwa mbunge, lakini nataka umzungumzie kidogo mbunge kwa upande wako, unaweza ukamzungumziaje miaka 5 yake? Naona hii ndo anaelekea mwakani kumaliza, unaweza ukamzungumziaje mbunge?
Bado Boni, mimi naona maswali yako ni ya mtego, kwa sababu saa hizi tunaingia kwenye uchaguzi, lakini mimi nina tabia halisi ya Kinyakyusa.
Ndio.
Na ninalosema mimi ni la kwangu mimi, sio kwamba nawasemea watu.
La kwako
Desturi ya watu walioshika nafasi ya ubunge Kyela iko hivi. Mbunge wa kwanza alikuwa ni babu yangu Chief Maclean Robert Mwakalukwa. Ameshika ubunge msimu mmoja tu, hakugombea, kwamba mimi ni marafiale, kuna paswa nikae na watu. Akarudi, akaingia mbunge wa pili ambaye alikuwa ni Ephraim Mwakipesile. Jamani, alikaa vipindi vingapi? Alikaa vipindi vitatu. Akaja mbunge anaitwa Lumuli Kasyupa, alikaa vipindi vingapi? Alikaa vipindi vitatu. Akaja mbunge mwalimu wangu John Livingstone Mwakipesile, alikaa vipindi viwili. Akaja kaka yangu binamu yangu Dr. Harrison George Mwakyembe, akakaa vipindi vitatu. Why not kijana huyu? Miaka 5 ni ya kujifunza, lakini kujifunza tumeona lami. Why? Kwa nini tusimpe miaka mingine hiyo? Sisemi kwamba wanaokuja kama wapo, sijui, sijamsikia mtu, lakini nasema bado Kyela tunayo nafasi ya kumtumia mbunge wetu huyu aongeze tena, kwa sababu miaka 5 ameshajifunza. Lakini kama liko ambalo aliahidi hajadeliver lenye kuhusu maendeleo ya watu, yes, mnaweza mkatoa judgment. Lakini kama alininyima debe la unga, hiyo ni personal issue, tutahukumiana mimi na yeye. Bwana, kwa nini mimi nikusaidia mkungu wa ndizi wakati tunagombea? Hayo ni ya kwetu. Lakini kwa maendeleo na mustakabali mzima wa wilaya ya Kyela, nachelewa kusema naona tumpe nafasi, kwa sababu hii mitano amejifunza, sasa tuone maendeleo. Na katika kujifunza tumeona huyu kijana ni mchokozi, anaingia kwenye chungu ambako wanaingia waliozoea, lakini ameonyesha ni mzoefu, anazichota zinakuja, anazichota zinakuja. Watu watakujibu tu ametoa rais. Sawa, kuna kipindi ambacho tuna wabunge rais hayupo. Mimi nasema ni kijana mchokozi, mtukutu, ambaye anajua kuingia kwenye milango asiyoruhusiwa kuingia. Anaingia, anatuletea, tunafaidi. Kwa mambo mengine mimi siyajui, lakini nasema kama itafika, ombi langu tumpe nafasi. Lakini kama mtamuona hajadeliver alichotuahidi kwa maendeleo, atachinjwa kwa upanga wake. Lakini kwangu mimi amefanya kile tulichomtuma na amezidi katika kile. Watu watauliza aliahidi sijui kujenga ghorofa, sijui aliahidi kuleta greda. It's very minor issue. Ni issue ndogo ndogo sana.
Na hii swala la ghorofa kuna kipindi trend sana.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho nakueleza kama nilivyosema kutoka mwanzo tulipoanza kwamba kuna wanasiasa, kuna wasio wanasiasa. Mbunge aliyopo amefungua milango ya wanakyela kuijenga Kyela yao. Kyela sio ya mbunge, Kyela ni yetu sisi wanakyela. Lakini ukabaki na umimi kwamba umemuona mtu amekuja na hama, ukaona ili gari litawatisha watu watampa kura, wewe hufai kuwa kiongozi wetu. Fungua milango kwa wanakyela wote. Ndio maana nadhani mimi kwa fasihi yangu kwamba yeye kasema bila mimi kuondoa ile roho ya jealous, ya wivu, ndio maana maendeleo yanafanyika. Yeye kama yeye hawezi kuleta maendeleo peke yake. Watu wamechangia hospitali, watu wamechangia kwenye elimu, watu anasema ni kwa sababu nimefungua milango. Ndio neno lake kubwa alilosema hilo. Kwa maana yake ni kwamba anakaribisha watu bila kujali kwamba baadaye 2025 mwezi ukifika, muda ukifika na wewe utatia neno. Ni demokrasia. Demokrasia haijasema kwamba mbunge lazima apitishe vipindi viwili. Hakuna. Ndio maana kila mwaka Tunaweka pamoja na kwamba demokrasia imeminywa kwa upande wa rais, tunasema ni yeye tu, lakini kwa wabunge hatujasema hivyo. Kwa hiyo watu wako huru, na yeye utasemea ulichokifanya. Ndio maana nimesema utahukumiwa kwa upanga wako, lakini demokrasia ichukue mkondo wake. Watu wafanye maendeleo kwa maslahi mapana ya wilaya yetu ya Kyela. Watu wasizuiwe eti kwa sababu watakuja kugombea. Hapana, ni kwao Kyela. Kyela sio ya mtu mmoja.
Asante. Lakini kuna kipindi walisema huko nyuma machifu na wao waliingia sana kwenye siasa, kuumiza siasa zaidi, waliingia sana kwenye siasa. Hilo likoje?
Kamuulize mwenyekiti wa machifu Mwakaburufu, na mambo mengine kamuulize mwenye mbunge.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana mzee.